Anze kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mvumi hapa Dodoma, lakini vile vile kwenye Chama cha Mapinduzi mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ngazi ya taifa. Na hivi majuzi tu tulikuwa na vikao vikubwa vya chama ambavyo vimetoa maamuzi makubwa ili kujenga chama chetu kiweze kuwa na nguvu kubwa ya kuendelea kuongoza taifa hili na kujiletea maendeleo sisi kama taifa. Lakini nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana kauli ya Mheshimiwa Balozi mstaafu na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Maneno aliyoyasema Dr. Bashiru kama yangalisemwa na mwanachama wa kawaida wa CCM, mimi nisingemjibu. Samahani, nisingemjibu, ningeweza kunyamaza. Lakini kwa kuwa yamesemwa na mtu wa kalba ya Dr. Bashiru, mtu mwenye viapo vingi. Bashiru ana kiapo cha ubunge, ana kiapo cha katibu mkuu kiongozi Ikulu. Bashiru amekuwa katibu mkuu wa chama chetu, ana mambo mengi ya nchi hii ambayo anayajua. Kwa hiyo kuyazungumza maneno yale katika kikao cha wakulima pale Morogoro si maneno yanayoweza kunyamaziwa kimya. Moja ya vitu ambavyo nimemsikia mimi mwenyewe Dr. Bashiru akivizungumza, Bashiru anataka makada wa chama hichi, wananchi ambao wamevutiwa na utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan, tusimsifu, tusimpongeze. Anasema kauli ya kutamkwa na watu kwamba rais anaupiga mwingi, yeye inamkera. Lakini Dr. Bashiru akafika mbali sana, akawataka wakulima waungane kwa kuwa watawala hawawezi kuwa na amani, maana wao wanashiba kwenye matumbo yao kutokana na nguvu za wakulima. Ndugu zangu wa Tanzania, haya ni maneno makubwa sana ambayo ukinyamaza kimya utakuwa hutendi haki na humtendei haki rais aliyoko madarakani. Jambo la kwanza ambalo nilitaka nimkumbushe Dr. Bashiru Ali Kakulwa, wakati yeye akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha ushirika wa kahawa Kagera KDU, kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 600 hadi 700 kwa kilo. Shilingi 600 hadi 700 kwa kilo. Mshauri mkuu wa chama chetu ni Dr. Bashiru. Na nina uhakika kwamba hata aliyekuwa anaongoza KDU alikuwa na unasaba naye. Simsemi kwa sababu ana unasaba naye, kwa sababu hilo si kosa, lakini angalieni tofauti ya wakati Dr. Bashiru akiwa katibu mkuu, bei ya kahawa ilikuwa shilingi ngapi, na sasa ambapo yeye si katibu mkuu, bei ya kahawa shilingi ngapi? Kutoka 600 hadi 700, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka miundombinu mipya kwa zao la kahawa, ameweka waziri pamoja na naibu waziri na watendakazi wanaothamini kilimo. Sasa hivi kahawa inauzwa shilingi 2000 kutoka 600 mpaka 700. Hapo Bashiru hataki tuseme kwamba mama ameupiga mwingi. Inamkera kauli hiyo. Kutoka 600 hadi 700 kwa kilo ya kahawa mpaka kufikia shilingi 2000, tunyamaze kimya. Tutakuwa hatumtendei haki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Dr. Bashiru anasahau kwamba wakati wake yeye akiwa kiongozi mkuu na akishauri chama hichi, wote tunakumbuka kwamba korosho zilinunuliwa na serikali na serikali ikashindwa kuziuza kwa sababu serikali kazi yake si kununua korosho. Lakini pamba hali yake ilikuwa taabani. Miundo mbinu imeboreshwa sasa, tunaona namna ambavyo mazao yote sasa yanachangamkiwa na yanaleta pesa nyingi kwenye serikali na kwa wananchi pia. Lakini ndugu zangu, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Juzi alikuwa Uchina. Tumeona namna ambavyo rais amepata soko kubwa la kuuza parachichi katika nchi ya China. Pale kabla tulikuwa tupeleki hata parachichi moja. Sasa tumefunguliwa soko, wakulima wa parachichi wana uwezo wa kupeleka parachichi zao katika soko la Uchina.
Dr. Bashiru hataki tumpongeze rais kwamba amefanya kazi kubwa. Ndugu zangu, katika misimu yote ambayo Dr. Bashiru amekuwa kiongozi mkuu wa chama chetu, bajeti ya Wizara ya Kilimo imekuwa shilingi bilioni 250. Mimi ni mjumbe katika kamati ya kilimo, mifugo na maji. Lakini sasa hivi tunazungumza, tangu ameingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan na kuweka vijana wapiga kazi pale kwenye Wizara ya Kilimo, Bashe pamoja na mwenzake Mavunde na katibu mkuu Shupavu, bajeti yetu ya kilimo imepanda kutoka 250 mpaka 950. 950. Na juzi tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri, anasema wamepata fund ambazo zinaweza zikatufikisha mpaka trilioni 1. Dr. Bashiru ambaye ni mjumbe kwenye kamati hii hajawahi hata siku moja kuitisha press kumpongeza rais, kumshukuru. Sasa mimi nashangaa Dr. Bashiru anatufundisha nini? Kwa sababu sisi wa Tanzania serikali yetu haina dini, lakini sisi tuna dini. Hata kwenye dini tunatakiwa kushukuru. Tunatakiwa kumshukuru Mungu. Hata ukifiwa unamshukuru Mungu. Ukipata watoto mapacha unamshukuru Mungu. Usipopata kabisa unamshukuru Mungu. Dokta anatuambia utamaduni huo tuuache wakati wa Samia. Tusimshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya. Wote tumeona rais akienda huko na huko. Tumeona akifanya ziara mfululizo. Dr. Bashiru wanamkera wanaosema rais anaupiga mwingi. Lakini nini nataka kusema hapa? Kwa kiongozi wa kaliba ya Dr. Bashiru, jimbo lake yeye ni Ikulu. Yaani yeye muda wote anapoinuka, anapokuja bungeni, yeye jimbo lake ni Ikulu. Anatakiwa kuizungumzia vizuri Ikulu kwa sababu ndiye imemteua kuwa mbunge. Mimi ni mbunge wa jimbo. Wakati mwingine serikali inaweza kufanya jambo ambalo kidogo naona halina maslahi kwa watu wangu, naweza wakati mwingine nikaingia kwa upande wa wananchi kuzungumza kuhusu serikali, kama wananchi wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi. Lakini Dr. Bashiru yeye jimbo lake ni Ikulu tu. Sikumbuki kama kuna siku tangu ameteuliwa amewahi kuitisha press au kusimama bungeni kumshukuru rais aliyemteua na kumzungumza vizuri. Sasa nini nataka kumshauri Dr. Bashiru? Kwa kuwa yeye anatokana na Ikulu na kwa kuwa pengine anajisikia kichefuchefu Ikulu ikitajwa vizuri kwa siasa za uungwana, Dr. Bashiru anatakiwa ampe mama nafasi ya kuchagua mbunge mwingine ambaye atamuelewa mama mchezo anaocheza na atakwenda naye sambamba, ili makada wa chama hichi tuendelee kuisupport serikali yetu, tuone inatufikisha wapi katika awamu hii ya sita kabla ya uchaguzi. Na hii ni uungwana tu, kwa sababu yeye mwenyewe Dr. Bashiru wakati akiwa katibu mkuu na serikali ya awamu ya tano ndiye ambaye sisi alitufundisha mapambio. Kule kusifu tulikokuwa tunasifu, muimbishaji alikuwa Dr. Bashiru. Kwa hiyo leo hii inakuwaje sasa mtu ambaye alikuwa anaimbisha mapambio ya kusifu, chama kile kile bado kinatawala, yule yule aliyekuwa makamu wa rais sasa hivi ndiye rais, anapata kichefuchefu gani sisi tunaposimama na kumsifu mama kwa kazi nzuri anayofanya? Hatufanyi kazi ya kumsifia tu, tunasifu kwa kuonyesha na data. Ndugu zangu, yoyote anayefanya kazi hata kwa utaratibu wa kina mama wakipika chakula, akipika chakula kizuri mama unamsifia kwamba mke umepika chakula kizuri. Ikiwa mamako mzazi unasema asante mama kwa kunipikia chakula kizuri. Lakini haiwezekani mtu anayepambana kila kona kama Samia Suluhu Hassan anavyofanya, sisi kazi yetu iwe ni kumrudisha nyuma na kumvunja moyo. Hili jambo haliwezi kukubalika. Rais anafanya kazi kubwa, tunaona namna ambavyo nchi ameituliza, kuna amani ya kutosha, lakini si amani tu, tunaona namna ambavyo anapambana kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tunaona amefuta ada kidato cha sita, watoto wa maskini wako shule leo. Wabunge tulikuwa tunaomba pesa sana, naomba hela, naenda form 6, sasa haipo. Lote hilo tusiseme tunamshukuru, tusiseme tunampongeza Mheshimiwa Samia kwa kufanya kazi kubwa, maana pengine neno kusifu linaweza kuwa sio zuri sana, lakini kumpa pongezi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri, kuna tatizo gani kama tunaweza kuwapongeza hata wachezaji tu wakifunga goli ambao ni wajibu wao kufunga, lakini wakifunga tunawaona watu wanawapongeza wachezaji kwamba umefanya jambo zuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba Mheshimiwa Bashiru kwa kaliba ya uongozi aliopitia, viapo alivyokula, kama anaona anakeleka kwa Mheshimiwa Rais kupongezwa na wananchi, basi ni vema akampisha kiungwana kabisa. Tumeona hata waziri mkuu wa Uingereza kila siku ikitokea waelewane na wenzake anapisha.
Sasa na sisi tungechukua utamaduni ule, badala ya kila siku kuwa tunalumbana tu bila sababu. Dr. Bashiru Ally Kakurwa ampishe Mheshimiwa Rais kwenye nafasi aliyompatia, ili rais ateue mtu mwingine ambaye anaweza kufanya naye kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Yeye ndo alipaswa kuwa chawa mkuu kwa sababu yeye ubunge wake unatoka Ikulu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ugali wake unatokana na Ikulu, anakerekaje Ikulu kusifiwa kwamba imefanya kazi kubwa? Tulimtegemea yeye ndo aendelee kuongoza mapambio kama alivyokuwa akiyafanya pale mwanzo, badala ya kukereka. Ndio maana tunamtaka kama anakereka uchawa umezidi, na yeye ndo alikuwa anaongoza wakati ule kutuibisha mapambio, basi apishe. Labda pengine ana ajenda ambayo imejificha sisi hatuijui.
Huoni kama Bashiru ana hoja ya msingi kwenye eneo hilo la kusema kuhusu kusifia muache? Maana watu wengine wapo wanasifia katika mambo ambayo hata hayana msingi.
Nimekwambia hivi, Dr. Bashiru ni mbunge anayetokana na Ikulu. Yaani ubunge wake sio kupigiwa kura na wananchi, wala hajatembea kuupigia jasho. Ni Ikulu imemtunuku. Sasa leo anakerwaje? Mimi nilitegemea aendelee, na Dr. Bashiru ndio mwanzilishi wa mapambio. Nimekwambia pale mwanzo. Sisi wakati huo tunasifu, sio kwamba tulikuwa tunasifu tu tukiwa hatujui au tulikuwa tunapongeza tukiwa hatujui baadhi ya mambo, lakini ulikuwa msimamo wa katibu mkuu wa chama. Kila tunapokutana naye, jamani, hakikisheni mnapongeza utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5, na tukisimama pale bungeni mlikuwa mnatusikia. Tunaanza na spika, afu baadaye tunaanza kusifia serikali ya awamu ya 5, akiwepo yeye katibu mkuu. Sasa leo anakereka nini?
Wewe unataka kutuambia leo yeye ndo alianzisha uchawa ndani ya chama?
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana ulianzishwa na Dr. Bashiru. Na hata yeye wakati wote akisimama alikuwa akimshukuru aliyemteua kuwa katibu mkuu. Alikuwa anasema historia yake kwenye chama, hakuwahi kuwa na cheo kikubwa chochote, amewahi kuongoza tawi, kutoka tawi mpaka katibu mkuu wa chama. Si ulikuwa unamuona namna alivyokuwa anapiga mapambio. Sasa na sisi tunaitikia pale kwamba hili ni jambo jema, dokta amepata nafasi hii, anaupiga mwingi. Sasa leo kuupiga mwingi kuna muumaji kama hana ajenda? Mimi nimesimama hapo tu.
Ushauri wa kwanza umeotoa kwa rais ambaye ndio uteuzi wako, ambaye lakini pia ni mwenyekiti wa chama. Unasemaje kuhusu kwenye chama? Chama kina viongozi wengi. Ushauri wako kwenda chama sasa ambacho anatokea.
Sasa chama kitafuata baadaye, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, na nimeanza kumshauri kwa sababu sisi chama chetu ni chama cha nidhamu. CCM ni chama cha kijamaa. Ujamaa ni uungwana. Ujamaa ni nidhamu, ni heshima. Unapokuwa kwenye chama cha kijamaa, kitu cha kwanza tunachotangulizwa ni heshima kwa viongozi na wale ambao si viongozi. Ndio maana sisi chama chetu kinasimamia katika heshima ya utu. Sasa ukiona kiongozi mkuu kabisa aliyeshika nafasi za juu kama hichi anasema wakulima wajiunge pamoja dhidi ya serikali, waitishe serikali, maana huu unaweza kusema ni uchochezi. Huu ni uchochezi kwa sababu leo wakulima wana ahueni kuliko kipindi kingine chochote. Dokta hakuwahi kusema waungane, waitishe serikali. Sasa leo anapojitokeza kiongozi mkubwa kabisa wa chama chetu na kusema wakulima hawana cha kupoteza, waungane dhidi ya matumbo ya wanaotawala, wakati na yeye ni sehemu ya watawala, tunaona kama anafanya kitendo cha uchochezi na hatendi haki kwa serikali ya awamu ya 6.
Kwa nini hujamshauri Bashiru kimya kimya na umeamua kutumia vyombo vya habari?
Aha, sijamshauri Bashiru kimya kimya kwa sababu na yeye hakutoa ushauri ule kimya kimya. Kwa hiyo kule kule alikopita ndiko ambako mimi nimepitia huko huko. Ila tu tofauti yangu yeye alikuwa Morogoro, mimi niko Dodoma.
Umetoa ushauri wa kwamba kama anaona anakereka aachie ile nafasi ateuliwe mtu mwingine, na endapo atakaidi, unatoa ushauri gani?
Sasa kwa sababu mamlaka zipo zilizompa hizo nafasi, mimi huko sitaki kuzipangia mamlaka. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais amekuwa mtu muungwana na hata sasa hivi bado anaendelea na uungwana wake. Lakini sasa uungwana wa Mheshimiwa Rais usifanye kila mtu akampanda Mheshimiwa Rais mabega. Ndio maana sisi tuko kazi yetu kuhami utawala wetu usije ukavurugwa na watu wenye nia mbaya.